Katika maisha, si kila jirani anafurahia kukuona ukipiga hatua. Wapo ambao mioyo yao hujaa wivu wanapoona mafanikio ya wengine. Wengine husema maneno mabaya, kutengeneza fitna, au hujaribu kukuvunja moyo ili uache kusonga mbele. Lakini tafakari kwa utulivu. Je, maneno yao yana uwezo wa kuamua hatima yako? Ukweli ni kwamba thamani yako haipimwi na watu wanaokuchukia, bali kwa tabia, bidii na moyo wako. Unapojibu chuki kwa utulivu, unajibu fitina kwa kimya, na unaendelea kufanya mema licha ya maneno mabaya. Na hapo ndipo unapoonyesha nguvu ya kweli ya utu. Wivu wa wengine usiwe sababu ya wewe kupoteza imani yako. Badala yake, uwe sababu ya wewe kujijenga zaidi, kuwa bora zaidi na kudumisha heshima yako. Mara nyingi mafanikio ya kimya na tabia njema huwa jibu kubwa kuliko mabishano. Kumbuka, nuru ya mtu haizimwi na giza la wengine. Endelea kung'aa kwa wema, uvumilivu na bidii, na ipo siku hata wale wanaokutazama kwa chuki wataona mwanga wako. Mimi naitwa Isaac Mwacha. Nikutakia siku njema, tafakari njema, panapo majaliwa.